Nilipenda nikuambie hivi, wakati Mungu anataka kubariki mtu, anataka kuinua mtu, anataka kubadilisha historia ya mtu, anapitia mtu. Wakati Mungu anataka kubariki mtu, anataka kutendea mtu, anataka kuinua maisha ya mtu, anapitia mtu. Hata jamaa, hata nchi, hata kampuni fulani inakuwa tuna mtu. Unasema kupitia huyu hii kampuni imeanza, kupitia huyu hii jamaa imesimama, kupitia huyu hii kanisa Mungu ameifanya. Amen. Lakini na shetani naye akitaka kuharibisha maisha ya mtu anapitiaka tu mtu. Mambo haya mawili uyasikie vizuri na ikusaidie kuokota masikio yako vizuri. Kama unaona mtu iko bien, jua kuko sababu. Na kama unaona mtu iko mubaya, jua kuko sababu. Mara moja nisaidie, mwambie neno ya kwanza mwenye iko pembeni yako, mwambie gisi huko kuna sababu, mwambie vile. Haleluya. Unaweza kuwa bado haujaijua, lakini kuna sababu. Na tukasema somo yetu inasema simameni tujenge. Simameni tufanye nini? Tujenge. Tumejifunza mambo mengi juu ya mabomoko na juu ya kujenga. Napenda nikuambia kwamba hawawezi ongelea kujenga kama hakuna fasi pa kujenga. Unaweza kuwa na mabriki, unakuwa na manjanja, kama hauna fasi pa kujenga vitakosa thamani yake. Kama tunaongea kujenga, inamaanisha kuna vyombo vya kujenga na kuna mahali pa kujengea. Tulisema mahali pa kujengea ni wapi? Mjamaa, si ni vile? Katika unyumba, kanisani, katika nchi, ni mahali ambako tutajenga na vifaa viko. Lakini pia hatuwezi ongelea kujenga kama hakukukua mabomoko. Sema mabomoko. Na wakati kuna mabomoko, kuna wenyewe wamebomoa. Hakuwezi kuwa mabomoko bure kama hakuna mwenye alibomoa. Na leo kuna watu wenye wanaishi mabomoko, kuna wenye wamebomoa swate maisha yao, swate jamaa zao. Wacha nikuambie, kenye haujue ni fumbo, lakini kupitia ufunuo unaweza jua vinye haujue. Ukimuita Mungu atakufunulia vinye haujue. Na siku utajuaka chanzo ya vyenye unapitiaka, ile siku itakuwa ni mwanzo ya suluhisho yako. Amen. Tukasema ukuta ya Yeriko, tafadhali, ukuta ya Yerusalema ilianguka, iliomba ijengwe. Na ndiyo maana Mungu aliinua mtu mmoja aliyeitwa Nehemia, na akasema, weye apartiri yako mimi napenda nisaidie wana wa Israel huko Yerusalema. Na kweli Mungu alifanya kwamba faulu. Lakini nataka kuambia ya kwamba kila mtumishi ana thamani yake ya kiroho tena ya kipekee inayomtofautisha na mwingine. Si ni vile mission ya Jeremie haiko njo mission ya Joseph, lakini wote walimtumikia Mungu. Kila mtumishi ana thamani ya kiroho ya kipekee inayomtofautisha na mwingine. Thamani hii inaambatana na vitu saba. Kitu cha kwanza, wito yake. Thamani hii inaambatana na vitu ngapi? Saba. Ya kwanza ni wito.
Mwingine Mungu anaweza muita alisoma na mwingine hakusoma. Mwingine anaweza itwa mjamaa ya wamaskini, mwingine mjamaa ya matajiri. C'est pourquoi usilinganishe watumishi wa Mungu. Ne comparez jamais les hommes de Dieu. Alléluia. Petro aliitwa hakusoma, lakini Paulo alisoma. Wote waliitwa, wote walitumikia Mungu na wote walifanya kazi ya Mungu. Lakini hautalinganisha huyu na mwingine, kwa sababu hata mjamaa mnazaliwa ba mapasa, hamwezi kuwa na tabia moja. Kila mtu tu anakuwa tofauti. Saidia mwenye pembeni yako, mwambie uko tofauti na mimi, na mimi niko tofauti na wewe. Mwambie hivyo. Kwa hivyo usilinganishe neema yako na yangu, hapana. Hii utofauti ya kiroho tena ya kipekee inaambatana pia na neema yenye Mungu ametia juu ya mtumishi wake. Kila mtumishi kuna neema yake. Usilinganishake huyu na ule. Na hakuna mtumishi wa Tanzania na wa Amerika eti kwamba bao wanatumikiaka Mungu mwingine. Ni ule ule Mungu mwetuko natumikia njo mwenye biko banatumikia. Kama unaweza heshimia mtumishi mwalitoka Amerika, na mie uniheshimie. Juu ni Mungu mmoja njo tunatumikia. Malheureusement hatukuwake vile. Tukitoka Amerika tunatetemekaka sana. Tunatokesha na wenyewe hatungetokesha. Lakini mwenyewe unajua anatoka hapa, anatoka hapa, unadharau. Lakini nakuambia neema zinapishana. Kuna wakati unaweza ngoya neema ya kutoka Amerika, kumbe ya Butembo tu ndio itakusaidiaka. Ne comparez jamais les hommes de Dieu. Kila mtumishi kuna neema yake. Unaweza kuwa una ngoa ya mbali, kumbe Mungu unaangalia ya karibu. C'est pourquoi je m'avais exhorté l'église du Seigneur, nous devons considérer la grâce que Dieu a placée dans ses serviteurs. Tuconsidérer ile neema. Mais mtu akasema mimi natoka Amerika, basi unakutana mtu anasema basi hata na ile lape yangu yenyewe ilikuwa kama ni kuku iko kumayai, omwe ikuye tu. Na hii gari ataenda nayo Amerika. Mpendwa, kila mtumishi ana neema yake. Lakini aliyetuita ni mmoja. Aliyetuita ni nani? Ni mmoja. Ne comparez jamais les hommes de Dieu. Mwingine anaweza pewa zawadi ya kutabiri, mwingine anapewa zawadi ya kufanya nini? Ya kunena kwa lugha. Lakini ni mmoja tu ndio anabifanyaka. Na bote banaifanya kwa utukufu ya Bwana. Kama wewe uko muombaji, mwingine ni mhubiri, niko na lazima yako. Maana nilikuambia kazi ya Mungu ni ya complementarite. Hautasemaka sina besoin ya huyu, uko na besoin ya mwingine. Ile neema yenye iko nayo, iko nayo besoin na iko na besoin ya neema yenye uko nayo. Hakuna mwenye atakuambia hana besoin ya mwingine. Hakuna mwenye atakuambia vile. Haleluya. Masu akisema hana besoin ya charpentier, nyumba itaangukaka. Kila mtu yuko na besoin ya mwingine. Sisi wote tujenge mwili wa nani? Wa Kristo. Tunaujenga. Hii samani inaambatana na upako. Sema upako. Upako tulisema ni capacité surnaturelle yenye Mungu anaweka juu ya mtumishi ili kwamba timize vyenye bengine abawezi fanya bila ile nguvu. Jo upako inawezeshaka mtu kufanya vyenye bazazi habawezi fanya, vyenye mtu mwenye hana upako hawezi fanya. Sasa nikuambie, kila mtumishi ana upako yake. Nilikupa mfano ya Joyce Meyer. Joyce Meyer ni mtumishi wa Mungu, anahubiri, anafundisha na watu wanajaa. Kuna wengine wako na neema, wakati yenye anafundisha watu wanajaa, lakini hautaona hata mtu mmoja anaanguka wakati iko nafundisha. Na niko nataka kuambia kuanguka haiko njoo upako. Maana mtu anaweza anguka tena anasimama na bakia gisi alikuwa. Lakini lazima mtu aanguke muroho. Maombi yangu nikihubiri batu baanguke njo muroho. Hapana ni batu baanguke kimwili. Utasema alihubiri batu habakuanguka. Hapana, bakaanguka muroho na balisha anguka. Joyce Meyer anahubiri, anafundisha, watu wanajana, wanakuwa wengi na wanafunzwa, wanasaidiwa. Lakini Benny Hinn akasimama tu Maana yake ni upako unaposhuka na watu wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtumishi ana thamani yake. Hii thamani inafatana na wito, inafatana na neema Mungu ameweka juu yake, na inafatana pia na upako Mungu ameweka juu yake. Na hii thamani inafatana pia na mission spécifique yenye Mungu amempatia. Mission spécifique. Kuna tume ya kipekee yenye kila mtumishi amepewa. Kila watu wana mission spécifique. Kuna mission particulier, mission ya kipekee, na kuna mission globale. Yesu alisema tuende tutangaze habari njema, si ni vile? Ile ni mission globale, lakini mission spécifique ni kila mtu sasa ataitangaza mupicha ya mission Mungu amempatia. Ndio maana nilikwambia Sauvetage anafundisha watu wokovu, lakini CFMC anafundisha watu deliverance. Halo? Lakini hautaniambia kama CFMC amekosea. Ndio maana wanasemaka différent n'est pas mauvais. Ukaona mtu yuko tofauti na wewe, haiseme kama ni mbaya. Lazima uelewe ya kwamba watumishi wa Mungu wanatofautiana kulingana na mission yenye Mungu amewapatia. C'est pourquoi ne comparez jamais les hommes de Dieu. Kila mtumishi kuna mission spécifique yenye amepewa sur les champs, sur le terrain de l'évangile. Tukasema ya kwamba Mungu wakati anatofautisha watumishi wake, watumishi wa Mungu wako tofauti kufatana na thamani yao ya kiroho tena ya kipekee kulingana na masomo yenye walipita ndani. Shule, sema shule. Ile valeur inaambatana na shule ya kiroho, shule yenye mtu amepita ndani. Mwalimu mwenye amefundisha mtu, amemprepare, amemuéduquer, amemuorienter, amemfunza, amemulea na amemupa mafundisho ya msingi kuhusu huduma. Mtoto anafananaka baba yake. Kwa hivyo utaona mtumishi anafanana na gisi alilelewaka. Sasa usicompare huyu mtumishi na mwingine, maana hujue shule gani alipita kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulisema formation ni ya lazima. Unaweza itwa, lakini lazima ukuwe formé juu ya préparation, éducation na orientation. Amen. Unaweza kuwa mtumishi mzuri umeitwa, lakini kama haukupata education inaweza haribisha na ile utumishi yenye uko nayo. Education ni ya lazima kwa mtumishi wa Mungu. Sasa inaambatana pia na shule kwenye alipita. Amefunzwa na nani? Amekaa kwa miguu ya nani? Nani ndiye baba yake? Ile itakusaidia usicompare ba serviteur de Dieu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema hii valeur inaambatana pia na nini? Na vita na ushindi zenye ule mtumishi ashapita ndani. Kila mtumishi kuna vita yake. Vita ya mwingine ni bibi kumsumbua. Vita ya mwingine ni bwana mjakazi wa Mungu. Anapenda Mungu, anamtumikia Mungu, me vita yake ni bwana. Vita ya mwingine ni bibi. Vita ya mwingine ni batoto. Vita ya mwingine ni mapato. Vita ya mwingine inaweza kuwa ni jamaa. Vita ya mwingine inaweza kuwa ni watu. Anatumika sana, anajitoa sana, lakini hesabu ya watu haiongezekaki. Unaweza mcheka, lakini haujui wenyewe vitakupata da 5 na wewe vitakupata da 3 ans. Oh no, batoto bashamsumbua, bibi ashamsumbua. Attention, kila mtumishi iko na nini? Na vita yake. Vita ya mwingine ni kutokuzala. Bibi hazale, anakosa fai nini? Anaombaka na Mungu anasikiaka, anaombea bengine. Nimeshakutana na mtumishi moya, anaombeaka bengine banazaa, me bibi yake hazalaki. Ni vita. Sasa hapana kuhukumu mtumishi wa Mungu mbio. Unaweza muhukumu, me haujue ya kwamba ni vita. Acha mwenye alimuita ajiokipe naye.
Lakini haiko kwako kumhukumu. Haleluya. Chaque serviteur a ses combats. Kila mtumishi ana vita yake. Vita yako haiko vita yangu. Vita ya mwingine haiko njia ya mwingine. Ya mwingine ni mapato. Hapana kusema hana upako, ona gisi anakuwaka ovyo ovyo. Hapana, haujua pengine kunapitia vita. C'est ça son combat. Chaque serviteur a ses combats. Na niko nataka kuambia mpendwa, hauwezi pigana na shetani utoke bila kovu, bila alama za vita. Kama kweli ulimgusa, hauwezi pigana na shetani kisha ukose alama za vita. Kila mtumishi anakuwa na vita yake. Usiwe mbio mbio kuhukumu mtumishi wa Mungu. Mwingine vita yake ni magonjwa, mwingine vita yake ni bunyumba, mwingine anakuwa na vita ya watoto, lakini ameitwa na Mungu anamjua na ana neema ya Mungu, lakini usimhukumu na usimulinganishe na mwingine. Kuna mtu yuko ananielewa? Kila mtumishi ana neema yake. Usingi yake mwile makosa ya kuanza ongea juu ya batumishi ya Mungu. Kuna bakombare wetu haiko saa ule na ule haiko saa wa huku, hapana. Ça c'est pas ton travail. Tu dois savoir que les hommes de Dieu, ils ont aussi leur combat. Iko na vita yao. Kitu ya saba, hii samani ya kiroho tena ya kipekee inalingana pia na ufunuo zenye anapataka kwa Mungu. Revelation zenye Mungu anampatiaka zinaonyesha samani ya kiroho ya huyu mtu. Amen. Hii ilikuwa nukta ambayo tulikazia siku ya kwanza kwanza, na tukaonyesha situation ya pays, situation ya nchi ambayo Nehemia aliweza kuiombea, situation ya nchi ambayo Nehemia alipata ufunuo kwa ajili ya kuweza kujenga ukuta. Napenda niambie mtu mmoja ya kwamba we njo Nehemia, mie njo Nehemia. Sema mie njo Nehemia. Mungu anapenda ukuwe Nehemia mwenye atajenga kwenye kumebomoka mjamaa, mwenye atajenga kwenye kumebomoka ndani ya kanisa, mwenye atajenga kwenye kumebomoka ndani ya nchi. Maana hakuna Nehemia mwingine kama haiko we mwenye atasimama na kujenga nchi. Hapana kujidharau, jua ni we njo Nehemia mwenye Mungu anapenda atumie kwa ajili ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi njo Nehemia. Lakini Nehemia alikuwa na vitu saba vya maana. Alikuwa mtu wa maono, un homme de vision. Biblia inasema taifa pasipo maono ni taifa yenye inaenda haina nini? Haina fre, haina kwenye inaenda. Acha nikuambie ya kwamba na nchi pasipo maono, jamaa bila maono, watu bila maono, kazi bila maono ni kazi yenye haina kwenye inaenda. Hata makuta kama hauna vision zinaweza isha na unakosa kama zilienda wapi. Mimi na hapa pamoja baliuzisha parcelle. Sasa banauzisha parcelle, banampatia $5000. Mara mwaka kamata karibu $4000, anarangura mahembe. Anarangura mahembe, jua aende aziuzishie kama ni Kinshasa kama ni wapi. Wakati walikuwa njiani kwenye balikuwa mtransport kwenye banazibeba juu baende bauzishe, zikaharibikia munjia, pesa yote kaharibika. Mpendwa, haitoshe tu kuomba, lakini kuwa naombea na akili yako. Sema akili yangu, sema vile akili. Unaombea akili yako. Unaweza pata pesa bila akili hakuna kenye utafanya. Na niko nakuambia ya kwamba Nehemia hangekuwa na maono, hakuna kwenye watu wangelienda. Tulisema maono ni nini? Maono ni kesho, leo munini mwakili ya mutu. Le futur au présent dans la pensée de l'homme. Jo maono. Maono jo kesho ya mtu. Maana yake sawa, hapa unasema niko na maono nianze duka ya kabambi ya ize, ile njo vision yako. Hata hauyakuwa na ize, menjo maono. Na ukapata pesa mara muta ziaffecte muize. Juu kuna vision.
La vision, c'est ce que tu veux devenir demain. Maono ni kenye unataka kuwa kesho. Nehemia aliona ya kwamba kuna taifa ambayo inateseka, inaomba hii taifa ifunguliwe. Alikuwa kwanza na maono, hayaona gisi nchi inafunguliwa, lakini akakuwa na maono ya ufungulivu ya nchi. Njoo akaanza mademashi, akaanza mademashi. Nisaidie, mwambie mwenzako una maono gani? Mwambie hivyo. Una maono gani? Siku kuna vision. Juu kama hauna vision hakuna kwenye unaenda. Na taifa bila maono hakuna kwenye linaenda. Nehemia alikuwa kitu cha kwanza na maono. Na tukaeleza kuna maadui ya maono. Adui ya vision 1 tulisema ni mtu yeye peke. Sasa uko unafanya nini? Unajishakia na sasa unaogopa. Woga na mashaka ni adui ya maono yako we peke, tena unakuwa adui ya ile maono. Adui ya maono tulisema kuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Maadui wa nje inaweza kuwa pia ni wale watu wenyewe wanakuonaka wanakuvunja moyo. Acha nikwambie, kuna watu wenyewe wanakuonaka, wenyewe wanaonaka watu wanakuona unasimama hivi kwenye busheri, anayua ule anataka nunua kari, ule hezi weza 1 kilo. Lakini nikwambie leo wanaweza kuhesabia kari, mekamu uko na maono, kesho haitakuwa kari, kesho itakuwa zaidi ya kari. Maono inaachaka, unaona kesho ya mzuri kuliko leo. Na ndio maana pana kuwa adui ya maono yako kupitia woga na mashaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa siyaokoka, mimi nakumbuka na mimi najiulizaka, mimi nasema mtu akakuwa na bibi anaweza pata naye gisi ya kuchunga mwanamke namna gani? Ile ilikuwa swali yangu sana. Shukuru Mungu kama umeokoka. Wokovu inasaidiaka mtu. Mafundisho inafunguaka mtu. Siku moja tuko na partager na madam, nikamwambia wakati fulani nilikuwa najiuliza hii swali na mimi najiuliza vitu vinaweza enda namna gani? Mnajua maana mimi nasemaka maswali kakuwa mingi inazimishaka imani. Tungali pamoja. Ukakuwa na maswali mingi itazimisha imani. Ndio maana na Yesu naiko nasema msijiulize tutakula nini, tutafanya nini, tutavala nini. Jua liwa maswali ni ya Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kuna maadui wa nje. Kuna watu watakuvunja moyo. Wewe unadhani utaweza. Tulisema Tobia na nani? Sanbalat. Banasema ajenge lakini ukuta mbweha zikipita itafanya nini? Maana yake kuna watu wenyewe wanajua kama yenyewe unafanyaka habitafikaka wapi. Banakuhesabilia na miaka. Unaanza bunyumba se tuone kama batafanya mata miaka 3. Lakini magharibi ya leo mimi napenda niambie mtu moja ya kwamba kwenye balikuhesabilia miaka bataonaka miaka yabo inaisha na unaendelea. Kwa sababu tunapenda watu kama Nehemia wenyewe watasema kesho yetu ni ya mzuri kuliko leo. Tutaona kama taishia wapi. Wacha nikuambie kesho ni ya Mungu, haiko yako. Kama wengine balishindwa mjamaa yangu, mie sitashindwa. Kama unanijua mjamaa yangu, kesho yangu ni ya mzuri kuliko ya jamaa yangu. Maana kesho yangu haiko njo kesho ya jamaa yangu. Jamaa ni nini? Ni fasi kwenye nilipitia tu nikie kudunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Gideoni iko nasema jamaa yangu ni maskini namna gani? Jamaa yangu ni maskini. Mara moja maono ndani mwake hakuna gisi itumike. Akasema jamani ba maskini, mimi ndaenda okoa taifa ya Israeli namna gani? Wakati unajiona wa bure, Mungu anakuona wa samani. Wakati unajiona wa kushindwa, Mungu anasema utaweza. Wakati unajiona ulishakashindwa fika, Mungu anasema sasa ndakuwa na wewe utafika. Fanya hivi kama unapenda ufike. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema huyu mtu alikuwa na maono.
Kitu cha pili, alikuwa mtu mwenye alikuwa na intimite na Mungu. Sema intimite. Urafiki ya karibu na nani? Na Mungu. Hakukuwa na urafiki na vitu vyenyewe vinaweza mzubaisha, lakini alikuwa na urafiki na Mungu. Huyu Nehemia alipata muda ya kuomba. Aliomba Mungu. Kuna wakati ingine utapata vitu vingine juu uliomba. Tuko pamoja? Huyu Nehemia wanatuambia kitu ya tatu alikuwa na courage, kitu ya nne alikuwa na determination, kitu ya tano alikuwa na imani, na kitu ya sita alikuwa na hekima na alikuwa responsable. Kitu ya saba alikuwa na kutaka. Haleluya. Ile ndio tulikuwa tunaongelea jana na njoo yenyewe tulimalizia ko ile jana. Amen. Niko napima leta synthèse kidogo ya mafundisho, lakini tuliongea mambo mengi ndani ya hii mafundisho. Acha nikuambie hivi mpendwa, kuna uhusiano ngapi? Nilisema ni tatu. Uhusiano ya kwanza yenyewe utunze na uchunge na ukuwe na verifie kama ingali bien, na inaomba unatafuta ukuwe nayo. Uhusiano ya kwanza ni uhusiano yako we na Mungu. Uhusiano ya mtu na Mungu haiambatani na miaka yenyewe umefanya mu maneno ya Mungu. Maana unaweza kuwa mu maneno ya Mungu mena hauna Mungu. Halo? Uhusiano ya mtu na Mungu inaanza wakati anapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Pale ndio kunaanza uhusiano yako na Mungu, na ile inafaa unaitunza. Amen. Tunafatana mzuri. Uhusiano yako na Mungu. Uhusiano ya pili tulisema ni uhusiano yako na watu. Uhusiano yako na bibi yako, uhusiano yako na bwana yako, uhusiano yako na barafiki, uhusiano yako na bandugu yako. Wacha nikuambie, mtu anaweza kuwa baraka juu ya mtu. Hatuitwe kuharibisha uhusiano wetu na watu. Nisaidie uambie mweko pembeni yako, una uhusiano bora na Mungu, una uhusiano bora na watu. Nisaidie. Nisaidie kufundisha. Kuna watu wanatunza uhusiano yao na watu. Juu mtu alimpatia $10, anatunza uhusiano naye, lakini acha nikuambie, kuna siku atakosaka $10, unakuwa oblige useme basi ni mtu bure. Juu mwanadamu anachokaka mbio. Lakini enda kamata uhusiano yako na Mungu kuwa ya maana, maana hakuna siku Mungu atakuchokaka. Sema uhusiano yangu na Mungu ni ya lazima. Sema vile. Uhusiano ya tatu ni uhusiano ya we na we peke, relation personnelle. Unajua, ukashindwa kujiamini, ukashindwa kuwa bien na we peke, hautakuwa bien na watu. Inaomba unakuwa bien na we peke na unajikubali gisi Mungu amekufanya, na unakubali gisi Mungu amekuumba, gisi Mungu amekutendea. Na ndio maana tuko tunasema Mkristo anaitwa kuchunga uhusiano wake na ye mwenyewe, anatunza uhusiano wake na watu na anatunza uhusiano wake na Mungu. Lakini kabambi kwa ile yote ni uhusiano yako na Mungu. Ukakuwa bien na Mungu, utakuwa bien na watu, utakuwa bien na wewe peke. Amen. Amen. Sasa kuna vitu vinaleta kama mabomoko, na pale ndio nitamalizia leo. Sema mabomoko. Kuna vitu vinaleta mabomoko mjamaa, mabomoko ndani ya jamaa, mabomoko ndani ya kanisa, mabomoko ndani ya maisha, mabomoko ndani ya nchi. Kama Nehemia aliona nchi imebomoka, alielewa ya kwamba nchi yetu Ama inchi kwenye bandugu yangu abiko, kwenye biko abiko bien. Banabatesa na banabaumiza na banabatesa sana, banaishi maisha ya ziki. Akasema ni vema nisimame, ni vema nisimame juu ya taifa langu. Ni kwa sababu aligundua mabomoko na kuli vitu vyenyewe vilibomoka, kuna vitu vimebomoka, na njo aliomba ajenge na aweze kurudisha vitu kwa nafasi yake. Nchi yetu inahitaji ijengwe, jamaa zetu zinahitaji zijengwe, kanisa zetu zinahitaji zijengwe, lakini lazima tujue wapi mabomoko imeingilia. Fasilima nilikuambia mnaweza kuwa mwekalu mkanisa, mko mkundi, mekusalimiana ni problem. Conflit. Siwezi fika kwake na hawezi fika kwangu, lakini mnasema tunaenda mbinguni. Ni probleme ya mabomoko. Shetani anaweza kuachia byote, me hata kuachiaka ukue bien na Mungu mwenye alikuumbaka. Atapenda vuruge kila kitu. Usiogope juu Mungu yuko pamoja na sie. Tuko pamoja. Tulia. Tutaendelea tu mzuri. Mabomoko inaweza ingia mjamaa, inaingia munyumba. Na nikwambie leo tuko na mafantome. Na njoo anaweza sema fantome njoo nini? Fantome mkiswahili. Fantome ni kitu kenye kinakuwa sawa kitu mena hakina picha. Leo tuko na mafantome za mabunyumba. Leo tuko na mafantome za majamaa. Jamaa banaonanaka tu saa ya kilio, me habawezi onana kama hakuna kilio. Ile ni mabomoko. Kuna mafantome za mabunyumba. Batu mingi banaweza tembea, banashonesha na nguo moya ya kufanana. Ile haiyasema kama vitu vinaendelea. Ile ni nguo tu, mero inaomba zifanane. Kama roho haziyafanana bangali tu mabomoko. Alo. Shetani anaibaka upendo, anaiba umoja, anaiba nini? Kimya. Na tulisema kitu ambacho anapitia, anapitia maneno mabaya. Ukazoea sikia maneno mabaya juu ya mtu, utafiniri kumchukia. Maneno mabaya, masengenyo, makritike, ile maneno ya chini chini inabomolaka. Shetani anapitia maneno mabaya, anapitia ile upendo ya watu kupoa. Wanafunzi kanisa la kwanza, Biblia yangu inaniambia ya kwamba walipendana kiasi kwamba waligawa na vitu vyao. Nisaidie, waambie mwenzako, mara ngapi umepatia mtu na akakuambia asante? Mwambie vile. Kuna mara ingine tunasemaka upendo, lakini upendo wa Yesu ni upendo ambaye inapendaka mtu gisi iko. Ukapenda umupende mtu bien, usione kwanza madhaifu, lakini ona vyenye anawezaka, utampenda mzuri sana. Lakini upendo ya leo ni upendo ya interet. Mtu mwenye nakupa $10, mtu mwenye nakutapa papa na bango, oh, mokofi, ule mwenye nakutapa iko na kuambia maneno ya mzuri ya kukuflate, unasema mimi nampenda. Upendo ya kweli, naomba unapenda mtu, na wakati unampenda unamkubali gisi iko. Na mimi nakuambia jamaa zetu zinatukoseaka. Nani njo jamaa yake haiyakoseaka, tie kidole yulu komsa endelee mzuri. Jamaa mwenye jamaa haiyakukoseaka, mnaachana na mnasema mimi usinitake tena. Niko naambia mtu mmoja ya kwamba hata jamaa zetu tunakoseana, hakuna siku ulishasema mimi nahama mwa hii jamaa. Eske tunahamaka? Tunasemaka yenyewe acha tusihame ni nini? Damu, merci. Bona we kama kweli uliokolewaka kwa damu ya Yesu, jua nini unahamaka mjamaa ya damu ya Yesu?
Msinitupie mawe. Tunarudia mwile logique. Familia yangu si ya hamaka mwayo. Familia yangu ba petit frère banaweza nisumbua na bengine bananisumbua, kisha tunasikia tunakwaruzana, lakini tu wakati bananiita mimi nasema basi bale ni ba petit frère, bale ni bandugu yangu, si ya hamaka tu, ni jamaa yangu, papa njo papa, mama njo mama. Lakini vya Mungu mtu iko fasili kusema papa gisi tu ulishanikwaza, hautakuwa naniona tena kuibada hapa. Eske kweli tu kwa damu moya? Kama tunapita amo damu moya, damu ya Yesu, omusasi wa Yesu njo yenyewe inatupita amo. Bapendwa, tuvumiliane, tuchukuliane, tujengane juu ya ufalme wa Mungu. Je, kuna mtu ananifuata? Tujengane juu ya faida ya nini? Sauti inashuka lakini nitaisema tu. Napenda tujengane juu ya ufalme wa nani? Na mimi najua mpendwa, mbinguni hakutaingia kitu kichafu. Kwa nini tunaweza adore Mungu na tunasema Baba unastahili, Baba unaenea, lakini sasa mimi naona papa njoo iko hapa. Mimi nasema basi hakuna mwingine kama wewe. Ile ni mabomoko. Mpendwa, Mungu lazima tujenge venye vimebomoka. Vitu vimebomoka lazima tuvijenge. Nehemia alijua na akaambia Mungu utusamee kwa sababu tumeenda mbali na komandema zako. Kama hatutafika pale na tuseme tutengeneze mabomoko itabakia, tunapenda tujenge nchi, akumbe sie peke tunastahili tuanze jengwa, njo tutajenga nchi. Napenda nikuambie mpendwa, hakuna mprisonier mwenye anaweza jenga nyumba. Hata iko na makuta mekama ngali muprison hata jengaka. Ndio maana mimi nasema hivi, mpendwa, ukipenda tujenge lazima ujitambue na ujue kuitika kujengwa. Maana mwenye amejengwa ndio atajenga. Maana mtu anapanaka kenye iko nakyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nehemia alielewa na alisimama. Atalikutana vikwazo, me alisimama akasema lazima nijenge kwenye mabomoko iliingia, na kwenye mabomoko imeingia hakuna amani, hakuna salama, hakuna furaha. Na akasema ni vema na mimi nijenge. Na kweli ukuta ulijengwa ni kwa sababu kulikuwa mtu mwenye na maono, ni Nehemia. Na Nehemia alielewa ya kwamba mabomoko imeingia na ukuta imeanguka. Ukuta ikianguka manake hakuna security, na wakati security haiko hakuna kila mtu atafanya kenye anapenda na maadui watatuvamia. Na niko nakuambia ya kwamba hakuna kitu kia mubaya wakati adui amejua faiblesse yako. Adui akijua faiblesse yako njoo umeshindwa. Lakini take adui hayajua faiblesse yako, anakuwaka hayakuwa na pouvoir juu yako. Mpendwa, niko napenda nikuambie, tukisimama pamoja katika umoja na upendo, adui hatapata nafasi na tutajenga vyenye vilibomoka. Je, kuna mtu iko ananipata wapendwa? Kuna mtu ananipata? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuta uliobomoka ukajengwa kwa sababu Nehemia alisimama na akasema hapana, lazima ukuta ijengwe, lazima ukuta ijengwe. Amen. Chukua Biblia yako tusome shairi moja katika Biblia zetu, itakuwa jambo ya mzuri. Katika kitabu cha Nehemia, Nehemia sura yake ni ya pili. Napenda tusome pale Nehemia sura yake ya pili verse ya 17 mpaka verse yake ya 20. Pale kuna maneno Nehemia iko naisema, iko anaonyesha batu juu bakamate prise de conscience. Anapenda zamiri zao ziamuke, anapenda watu waelewe, anapenda watu wajue kwenye tunafikia.
Nchi yetu kama hatutajua kwenye tunafikia, tutaomba lakini dans le vide. Mais tukapenda tuombe mzuri, tuombe tuanze na tumeshajua kwenye tunafikia. Karibu msomaji. Nehemia 2:17 na 18. Unaweza soma hata pale. Karibu. Asante.
Nehemia 2:17 mpaka 20, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii mbaya tulionayo na namna Yerusalema ina hali ya ukiwa, lango yake yameteketezwa kwa moto. Njoni na tujenge muji wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaambia habari za mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu, na vile vile maneno ya mfalme aliyoniambia. Wakasema, tuondoke na kujenga.
Wakasema tuondoke na kujenga.
Basi wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hii njema.
Wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hii njema.
Lakini wakati Sanibalati Muhori
Wakati Sanibalati Muhori
na Tobia mtumishi,
Tobia mtumishi,
Maamoni na Geshemu Maarabu waliposikia, walitucheka na kutudharau.
waliposikia wakatucheka na kutudharau.
Wakasema, neno gani hili mnalotenda?
Wakasema, neno gani hili mnayotenda?
Mtaasi juu ya mfalme?
Mtaasi juu ya mfalme.
Halafu nikawajibu na kuambia, Mungu wa mbingu yeye atatubariki.
Nikawajibu na kuambia, Mungu wa mbingu atatubariki
Kwa hivi sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga,
sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamuna sehemu wala haki wala ukumbusho katika Yerusalema.
lakini ninyi hamuna sehemu wala haki wala ukumbusho katika Yerusalema. Neno la Bwana.
Amina.
Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mkubwa na Mungu anaenea.
Amen.
Nasogea hivi tu, kuna shida kwa utukufu wa Bwana. Nafasi zingine ziko sehemu huku kwa utukufu wa Bwana. Hakuna shida. Ile hakuna shida pana. Mungu ni Mungu na Mungu iko pamoja nasi. Leo tuko hivi, kesho haitakuwa vile. Leo ni vile, lakini kesho kunaweza kuwa mabadiliko. Lazima tusimame na tujenge.
Ndio.
Lazima tusimame na tufanye nini?
Na tujenge.
Ile tunjo iko natuonyesha mabomoko namna gani ilivyo. Si ni vile?
Ndio.
Sasa usione mwingine, ni mie na wewe tutasimama tunajenga. Na wakati watu wanajenga, Biblia inasema ya kwamba waliposimama na kujenga, haya yao ikaisha. Kuna wakati ya kila kitu. Nehemia alielewa ya kwamba kuna muda ya mateso na kuna muda pia ya kufurahi. Na mu maisha yako kama haujaelewa ya kama kila kitu kina wakati, utafanyaka vitu vyenye havimpendeze Bwana. Kila kitu na wakati. Nehemia akawaambia, mnaona hali gisi hali ilivyo, na mumeona gisi nchi imeteseka, nchi tunakuwa ndani ya haya na mashitumu. Mnaona? Nilisema hivi, kusudi uombe bien, inaomba unaanza jiwa zako. Ukapenda uombe mzuri, kamata muda ya kujiwaza yako. Lakini ukiomba, Juba alisema tu uombe, unaweza omba yenye haiko maombi mazuri, akumbe uliomba tu Juba alisema. Nehemia iko napenda watu wa Yuda waelewe ya kwamba wako ndani ya hali mbaya. Unaweza kuwa mahali ya mbaya mena hauelewe kisuko mahali ya mbaya. Na akawaambia, mnaelewa ya kwamba tunaishi aibu, tunaishi hali yenye haiko mzuri. Hebu waliposikia Wakasikia dhamiri zao zinaguswa na wakasema tusimame na tuombe, tusimame na tujenge tafadhali, tusimame tujenge kwa sababu tumekuta nchi haiko mzuri. Na Sanbalati akasimama akasema kitu kenye mnataka fanya hakitawezekana, na akawacheka. Mtu mwenye na lengo hafatake maneno ya watu, lakini anasikiaka tu kenye Mungu alimwambia afanye. Batu batasemaka tu na bangali banasema na batasemaka. Banadamu biko mubaya, unakosewaka banasema, ukapata banasema ulienda kuzimu, ukapata banasema ulishagusa madawa. Niko naambia mtu moya, hapana kufata maneno ya watu kama uko na lengo. Kama uko na lengo, fata lengo yako na Mungu atasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipata tu kitu ya kwanza watu wanaanza waza tu, ulipata pesa namuna gani? Alishagusa. Maana yake inaonyesha kama Mungu naye habariki yake. Acha nikuambie, bakugusa baguse, lakini sie tutagusa Mungu. Bakugusa baguse, sie tutagusa Mungu. Bakutafuta batafute, mesie tutatafuta Mungu. Bakupiganisha bapiganishe, mesie tutatafuta uso wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati ya kila kitu. Kuna wakati ya kulia na kuna wakati yenye vitu vitaweza kuwa vizuri, lakini inaambatana na nini? Na maono yenye tutakuwa nayo. Amen. Lakini acha nimalizie nikikuambia hivi. Kitabu ya Nehemia siwezi kimaliza, lakini niko naongea mission ya Nehemia. Nehemia alitumikisha pouvoir. Sema pouvoir. Alitumikisha pouvoir ama mamlaka ya kiroho. Kuna mamlaka tatu. Kuko pouvoir spirituel, pouvoir politique na pouvoir financier. Trois pouvoirs. Ya kwanza mimi nasema ni pouvoir spirituel, ya pili pouvoir politique, na ya tatu ni pouvoir. Kama hauna moya kwa zile hauko. Ambia mwenzangu uko na ya wapi? Yesu alisema, tazama nimewapa nini? Aha, ni mamlaka ya kiroho. Ya pili ni mamlaka ya kipolitiki. Bapolitisie biko na pouvoir politique. Akaongea na watu wanasikia na wanatembea vile. Ile ni pouvoir politique. Na pouvoir ingine ni pouvoir financier. Makuta ni mamlaka. Munafaka reunion, munasema tutatoshaka pomme de terre kipese. Bakipese batakiaka na pomme de terre. Na fete inaweza ishia hata musale quelque part. Munasema na kitu fulani, munapanga vyote, munamaliza reunion pa. Wapesa tu akasema, anasema mimi nataka baambia fete itakuwaka kwa Eden River. Na date yenu ya le 30 juu ya kutafuta ma pomme de terre, mimi napenda ikuwe le 15 juu mimi ndauza pomme de terre. Na watu yote ndio baba, ndio vile tu baba. Ile ni pouvoir financier.